Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu kwa sasa hivi mwanadada Wema Sepetu yuko katika kipindi kigumu cha kuendelea kuilea mimba yake, ambayo kwa sasa hivi Whozu aliweza kututhibitishia kwenye mitandao ya kijamii kuwa hiyo ndo mimba ya kwanza ya Wema Sepetu kuweza kufikisha muda mrefu zaidi, na mimba yao kwa sasa hivi ina muda wa miezi 6. Sasa kubwa zaidi, Wema Sepetu ameweza kuongea kwa uchungu kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo na kuweza kuruka live kupitia Instagram page yake, lakini maneno ambayo alikuwa akiyaongea yanamuhusu mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa ni dada ambaye anasambaza sana taarifa za watu, ajali ni siri wala ni nini, yeye huwa anaanika waziwazi kupitia app yake ya Mange Kimambi. Sasa siku ya leo Wema Sepetu ameweza kumuanika na kuweza kusema kuwa Mange Kimambi hahitaji kabisa aweze kuingilia siri zake, na hivi juzi kati imeonekana wazi kuwa Mange Kimambi ameweza kutangaza kuwa Wema Sepetu tayari mimba yake hii ingine iliweza kutoka. Sasa Wema Sepetu swala hilo limeweza kumuumiza sana na kuamua kuruka live kupitia Instagram page yake na kuweza kumtaka Mange Kimambi aweze kuachana kabisa na maisha yake, lakini pia aweze kuachana na ujauzito wake, kwani anaamini ujauzito wake huwa sasa hivi utaweza kufikisha miezi 9 na mtoto atakwenda kuzaliwa, na hivyo basi ameweza kuumizwa sana na kile kitendo cha Mange Kimambi kuweza kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa ujauzito wake tayari umekwisha toka. Tulikuwa tunaona picha mbalimbali zinasambaa kwenye mitandao za kijamii zikimuonesha Wema akiwa yupo hospitalini, lakini Mange Kimambi akaweza kutafsiri kuwa Wema Sepetu alienda hospitali kwa sababu mimba yake tayari ilikuwa imekwisha toka. Lakini Wema Sepetu amethibitisha kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa na kusema kuwa yeye yupo salama, lakini pia na mtoto yupo salama, ila tu ilitokea hitilafu kidogo yakaweza kufika hospitalini. Na wengi tunafahamu Wema Sepetu mimba zake zimekuwa za shida sana, na hivyo basi akiwa anapata tatizo lolote huwa anaelekea hospitalini. Sasa Mange Kimambi baada ya kuweza kumuona Wema Sepetu ameelekea hospitalini, akaamua kusambaza habari kwenye mitandao ya kijamii kuwa Wema Sepetu tayari mimba yake hii ingine imeweza kutoka. Sasa swala hilo lilimuumiza sana mwanadada Wema Sepetu na akaamua kuweza kuruka live kupitia Instagram page yake ili aweze kuanika ukweli wote kuwa yeye yupo salama, lakini na mtoto pia yupo salama, lakini hajapendezwa na kitendo cha Mange Kimambi kuweza kusambaza taarifa za uongo ambazo zinamuhusu yeye pamoja na mtoto wake ajaye. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Wema Sepetu kuweza kukerwa na tabia ya Mange Kimambi ambayo ameweza kutoa taarifa za uongo ambazo zinamuhusu yeye pamoja na familia yake? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.